Mama, iko hivi, nimemfuata mwanangu.
Sasa mbona tunastuana? Na mwenyewe unajua mimi nina matatizo ya pressure.
Mama, mimi hata sijajia hayo. Ivan yuko wapi?
Kwa hiyo ndo salamu. Hii ndo salamu. Na unanijua mamako siku mbili hizi sipo vizuri. Unafika hapa tena unanipigia makelele. Kweli upo sawa wewe?
Ivan mwanangu.
Mama.
Mama, ujambo?
Jambo.
Mama, iko hivi, nimemfuata mwanangu. Nimpeleke kwa baba yake.
Wewe hauna akili. Na hii damu ya mtoto ndio inayokusumbua. Lazima ulanike. Kama nilikuwa simpendi huyu mjukuu wangu, kwa nini nilikupokea na limimba lako mpaka unajifungua mtoto mpaka anafikia hivyo? Nisimchukie mjukuu wangu tokea alivyoshika mimba yake. Leo nije kumchukia hivi kashakuwa. Wewe unajielewa kweli wewe?
Sasa iko hivi mama, kama ungejua huyu mjukuu wako usingemtuma mwanao aniambie mimi nije kutoa takataka yangu. Tena alichoniuma zaidi, mwanangu anamuita takataka. Hii takataka, huyu ni mtoto nimemzaa mimi. Mama, mwanangu anamuita takataka. Sasa mimi ujeji wangu huu nimekuja kuitoa takataka yangu niondoke naye.
Nishajua wewe una matatizo. Ila hayo sishughuliki nayo, utajua mwenyewe. Ila kingine mwanangu, unisaidie tu hela, mwenzako sina hata hela ya dawa.
Yaani sikufichi. Hela ninayo, lakini sikupi hata 10. Huyo unayemuona wewe mwanao huyo atakupa. Atakupa yeye. Mimi sitakataka na mwanangu sitakataka. Sasa takataka yangu naitoa nikupe hela ya nini? Sikupi mama hata 10. Nimemaliza kwa heri.
Haya. Sawa. Sawa. Umeshinda mama, umeshinda mamangu eh.
Unajua moyo wangu umekuwa na furaha sana sababu nimepata mtu sahihi, na cha kumshukuru Mungu tayari tumeshakwenda hospitali na tumeshapima na majibu yetu yako safi. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni mimi na wewe kukutana kimwili.
Asante sana. Mimi nashukuru pia kwa sababu sasa hivi hata sura yako ina nuru.
Kidoti, unajua wewe ni msichana mzuri sana, na mimi naamini kwa uzuri wako, kwa kila mwanaume atatamani kuwa na wewe kwa sababu ya uzuri wako uliokuwa nao. Na mimi pia nafarijika sana na namshukuru sana Mungu, na pia nawashukuru sana wazazi wako waliokuzaa na kukulea. Mwenyezi Mungu awasimamie.
Inshallah, tuombe Mungu.
Okay, tusipoteze sana muda, ila nikwambie kitu kimoja tu. Mimi ile mipango yetu tayari imeshakuwa sawa. Nimeshamwandaa shehe Susani Mshenga. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni wewe tu. Muda na wakati wowote ukiniambia nije kuoa, mimi niko tayari.
Basi tuombe Mungu ili jambo litimie kwa wakati.
Haya, tusipoteze muda sana.
Basi sawa, tungeweza kwenda wote nyumbani lakini kwa sasa hivi bado. Jambo letu likitimia,
Tena. Haya bwana, nisikuchoshe.
haya basi poa baadaye.
Poa, baadaye.
Bye.
Chuma hiki. Hatari.
Utakuja kuniua.
Kwani
Sio kwa kazi ile.
kazi yenyewe uliyofanya ndogo na kuna kudai.
Yaani kazi yote ile bado hujalizika.
Wewe bwana, kazi gani bwana?
Ila mimi nataka niende kazini.
We, hata hii kazi nimekuajiri. Vipi mbio mbio, mbona hujapiga hodi? Unasikia la kucheza na mtoto?
Unamaanisha nini?
Unajua mimi sikujua kama kucheza na mtoto kuna raha. Sasa iko hivi, ujio wangu huu hapo unayoona hapo. Nimekuja kumleta huyo mtoto.
Maivani, lakini unatambua fika mimi nimeoa hapa.
Kuoa kwako mimi hakunihusu.
Sasa kwa nini mbona bila taarifa yoyote?
Kwani siku naingia mimba nilikupa taarifa? Au tulipeana taarifa? Iko hivi, huyu mtoto asumbui chooni, hajinyei, hajikojelei. Nimempambania mpaka kufika hapo. Sasa hapo palipobakia pambana mwenyewe baba. Yaani hapa ndo tumemalizana. Muda si nilikuwa nakupigia simu upokei? Message zangu jijibu. Sasa hivi zamu yako kuputwa kuniona.
Sawa, lakini unatambua fika mimi nimeoa lakini
Sasa naomba nisikilize. Kwanza mimi sio mkeo na wala usininyenge hapa kwa sababu ya kutaka nisikuachie mtoto. Mtoto wako huyu hapo baba, na tumemalizana. Yaani mimi na wewe.
Maivani?
Sa baby, hapa ndo nyumbani. Karibu.
Haya, sawa.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 18.
Nyamaza wewe. Weima. Ima. Weima. Amka huko.
Nini?
Nini uelewi au? Uelewi?
Kuhusu nini?
Hebu acha mambo yako nataka.
Sasa atakaje afu mtoto yuko macho hivi?
Kwa hiyo mtoto ndo anasababisha nini yani? Nisipate haki yangu kwa sababu ya huyu mtoto, si ndio? Kwa hiyo ulimleta mwanao humu ndani ili usiwe unanigaia sasa ndo sababu.
Basi sawa. Twende chooni.
Koma wewe, nani umpeleke chooni? Yaani mimi unipeleke chooni kwa sababu gani? Mbebe mwanao mpeleke chooni kama yeye ndo anamuhimu sana.
Sasa mke wangu, sioni kule tungeenda afu tunamaliza mambo yetu hamna shida.
Yaani mimi unipeleke chooni? Mbebe mwanao kamweke chooni, tukimaliza unamleta. Yaani kabisa unatamka eti unipeleke chooni. Hivi una akili sawa sawa wewe?
Twende hata nje kule. Kuna vichaka, kuna mapagara pale.
Tena hapo umeongea vizuri. Huko huko nje unakotaka twende, mbebe mwanao, kampeleke huko nje, tukimaliza unamrudisha ndani. Ila mimi nje sitoki na ninataka.
Yaani mtoto wangu mimi atoke nje.
Yaani nishindwe kupata raha kwa sababu ya mtoto kwa sababu gani? Na utaondoka uende kwa mama yako.
Ah, usilie, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza mwanangu, achana. Nyamaza.
Tena nisikie nikwambie wewe. Mwanao ndio umemwona maana, baki naye hapo kitandani ulale naye. Shamba wewe. Nipishe age na wewe. Nipishe.
Ndio umeamua kulala huko.
Koma wewe. Si umeona mwanao ndo amana. Lala naye huyo huyo. Sasa hivi mke wangu, mke wangu, lala na huyo mwanao. Tena nikwambie hapa picha ndo linaanza. Leo si unaona lala kwenye kiti hapa. Kesho silali hapa. Na kwetu sijaua. Umenielewa? Alafu hapa kwako mimi sijafuata ugali.
Haya bwana. Sawa, si umeamua?
Karibu. Hey, mama, shikamoo.
Sijapata shikamoo.